Bwana Yesu asifiwe. Tumwinulie Yesu mikono namna hivi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wale walikuja leo waweke mikono juu tuwaone. Wale walikuja leo tu, hawajaja jana, juzi, wako wapi? Wale wanakuja leo tu, hapana hawajaja siku zingine. Mko hapa? Mbona mko wengi? Basi napenda kujitambulisha kwa sababu ninyi hamku. Naitwa Mama Rachel ama Mama Raheli. Kiingereza ni Recho, Kiswahili Raheli, Kifaransa Rachel. Utasahau hizo majina. Ukiniita Recho ni Raheli tu, ukiniita Rachel ni Raheli tu. Jina la pili naitwa Nabisheko, la tatu naitwa Debora. Amen. Mungu atubariki sana. Jingine jina naitwa Kitaeleweka. Ninasemaka kitaeleweka, kwanza niita Kitaeleweka. Ingine naitwa Tumbo Wazi. Ulimuona yule mama wa tumbo wazi? Unamjua? Sasa ishakuwa jina. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati tunamshinda shetani tunapata majina mapya. Karibu msomaji usome katika kitabu kinachosema kitabu cha Luka, Luka 4 mstari wake wa kwanza na kumalizia 4. Luka 4 mstari wa kwanza tunamalizia tena kwa mstari wake wa 4.
Luka Mtakatifu sura ya 4 mstari wa kwanza. Biblia inasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu
Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu.
alirudi kutoka Yordani,
Akatoka Yordani amejaa na Roho Mtakatifu.
akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani,
Akapelekwa na ule roho aliyemjaa. Ule roho aliyejazwa naye, ule ule akamuongoza mpaka siku 40.
akijaribiwa na Ibilisi.
Akaenda kujaribiwa na nani?
Na Ibilisi.
Amen.
Amen.
Jaribu lako nalo unanijaribu. Unajaribiwa na Ibilisi waone kipimo cha imani yako. Amen.
Amen.
Twende.
Na siku hizo alikuwa hali kitu,
Siku hizo alikuwa kwenye maombi.
hata zilipotimia aliona njaa.
Siku zilipotimia 40 akasikia nini?
Njaa.
Akasikia njaa, akataka ale kitu lakini hakioni.
Ibilisi akamwambia,
Shetani akamtokea katika kukosa. Unaona kenye unakosa na njoo kwenye shetani anapitia. Ukitamani kitu kile kile shetani anapitia pale. Ukitamani njaa pale pale shetani anamwambia siuende kwa ganga wa kienyeji. Shetani akapitia pale pale kwenye njaa. Twende.
ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
Kamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu,
liambie jiwe hili liwe mkate.
ambia jiwe hili liwe mkate.
Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu.
Yesu akamwambia shetani, imeandikwa hivi, hautaishi kwa mkate tu.
Akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja.
Ndiyo. Kwa dakika moja tuko pamoja.
Ndiyo.
Kwa dakika moja shetani akamjaribu, akamuonesha Yesu miliki za dunia. Kama vile na wewe kwa dakika moja anakuonesha, anakuambia angalia wenzenu mlikuwa nao, mmezaliwa pamoja, wamekuwa hivi, wamekuwa hivi. Maana anakuonesha miliki zake. Wana watoto watano, wana magari, kisha wewe unakaa kaa tu baba luzima. Shetani anakuonesha miliki. Lakini usikubali miliki za shetani. Nenda pamoja na Yesu pole pole.
Amen.
Twende.
Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu.
Shetani akamwambia Yesu Kristo, ukiamini kujirusha tu, miliki zote hizi nakupa wewe. Shetani ana mali? Hana chochote, hakuumbaka na hana chochote na hata kuwaka na kitu. Tuko pamoja?
Amen.
Biblia anasema fedha, dhahabu ni mali ya nani?
Ya Mungu.
Ya Bwana. Ukienda kwa ganga kienyeji wasikudanganye, shetani hana chochote, hana lolote.
Yeyote kama nipendavyo.
Shetani anasema mwanamupa kama vile apendavyo. Shetani ushapana nini wewe? Shetani hana chochote, hana lolote, hana cha kwake. Kazi yake wamtupe jana akaenda kalungule huko huko. Twende.
Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako.
Shetani akamwambia Yesu, ukishushudu atakuwa yako. Maanake anajifanya yeye kama ndio baba wa dunia. Mungu amsamehe shetani. Anajiweka weka kama yeye ndio mwenye dunia. Endelea kusoma baba.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akamwambia,
imeandikwa,
ndio.
imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Akamwambia imeandikwa, tutamshuhudia Mungu, tutamwabudu Mungu, hapana shetani, hapana mapepo.
Amen.
Twende.
Akamwongoza mpaka Yerusalemu,
Akamuongoza mpaka Yerusalemu.
akamweka juu ya kinara cha hekalu,
Akaenda mweka juu ya kinara cha hekalu. Twende.
akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Ndio. Mungu atusamehe.
Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Yesu akamwambia, imeandikwa, usimjaribu Mungu. Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Yesu ni Mungu. O mkane leo, yeye ni Mungu, hautabadilisha yule. Amen.
Amen.
Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Akamwambia usimjaribu Bwana Mungu wako. Shetani alisema tena.
Hapana.
Akasema je hapo?
Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda.
Alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akaondoka akamwacha kwa muda, akamwambia Bwana, umenishinda hapa, tutakutana naye msalabani. Shetani akamwambia Mungu, wewe umenishinda kwa haya, pale msalabani ndio tutakutana naye. Na Yesu akamwambia ndio, jipange. Wakapangana. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu atubariki sana. Jaribu nalo ulishinde lisikushinde. Kama shetani ndio mwenye mali, tumuone kwenye Ufunuo, kitabu cha Ufunuo 20 mstari wa 10.
Biblia inasema,
Ndio.
na yule Ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto.
Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya, sameshidai yeye duniani yake. Sana sema mali ni zake. Sasa kwa nini akamatwe? Mwizi ndo anakamatwa. Shetani ni nani? Ni mwizi. Aseme ule ibilisi mwenye kuwadanganya akakamatwa. Mpe Mungu utukufu.
Amen, amen.
Akafanywa je? Ndo anakudanganya leo ngwa na mali.
Akakamatwa,
Sasa amekamatwa. Kwenye anakamatwa sasa wewe unataka mlomba mali utaomba wapi? Twende soma baba.
akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti.
Akatupwa katika ziwa la nini?
La moto.
La moto. Ndio moto nakwambia kimbia moto haiko wako, ni wa shetani. Mpe mwenzako mkono mwambie kimbia moto, moto huu ni wa shetani, haiko wako.
Kimbia moto, moto huu ni wa shetani, sio wako.
Amen.
Amen.
Unajiweka weka na dhambi na vinginevyo. Unasahau kama moto waliuwekea shetani, hawakuwekea wewe mwanadamu. Tunaelewana kanisa?
Ndio wa shetani.
Moto ni wa nani? Ataungua na kichwa na tumikono na tumiguu na tunywele na tumakucha, taungua. Hivi naeleweka?
Ndio
Kama na utaenda kulungula huko, maana yake ulitenda dhambi. Twende baba.
alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo.
Ule shetani akakamatwa akatupwa katika ziwa la moto. Mule kwenye ziwa la moto mna nani? Mna mnyama, mna na nabii wa nani?
Mnyama wa uongo.
Nabii wa uongo. Wao walitupwa kusura ya 19 mstari wa 19 Ufunuo. Ufunuo 19:19 wasema bakampiga, wakapigwa, wakashindwa, wakamchukua nabii wa uongo na mpinga Kristo wakatupwa katika ziwa la moto. Wakakaa motoni wakiteswa.
Nyuma ya kudanganya watu, na akashikwa, akakamatwa, akatupwa katika ziwa la moto, akamkuta nabii wa uongo, akamkuta na nani? Na nani? Na mnyama. Mnyama unayemsikia ndio mpinga Kristo. Mnyama unayemsikia ndio wa Frimasa. Mnanielewa?
Ndio.
Mnajua mnyama ni ule mpinga Kristo, ni ule nabii wa uongo. Na mnyama ni nani? Unataka nikwambie? Aha, wewe peko unamjua na unamuelewa. Twende soma.
Nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele.
Nao watafanyaje? Watateswa mchana na usiku hata milele. Na utazoea moto?
Milele.
Unaupenda? Kwa nini nakwambia uache dhambi unakataa? Acha kulewa unasema utalewa tu. Nakwambia Bwana acha kuzini yatosha. Umezini na wanawake 10, sitoshe na wewe 10 wapi? Umezini na wanaume 20, wewe baba mama mmoja, una watoto watatu wa baba watatu. Kweli inaeleweka hii? Mpaka unachanganya watoto. Huyu mtoto akiona baba au mwenzake anakuja, katoto kanajikunja. Baba yako anakuja anaenda, lakini wamezaliwa tumbo. Mumeloga watoto, hamna akili nyinyi wa mama. Hiyo ni aibu kabisa. Mungesikia namna mnatesa watoto, hamungeendelea kufanya hivi. Kwa sababu baba anapopiga hodi anakuja kuangalia mtoto wake, au wengine watoto wa kuzaliwa na huyu baba wanajikunja huko. Anapita nauliza mtoto wangu yuko wapi, na wale wako pale wanamsikiliza. Kweli hivi mnaumiza watoto au wamama? Kama hamtatubu mtaenda jehanamu. Kama hamtatubu kwa hiki kitendo kwa watoto, watoto wanaumia bila kujua. Watoto wanaumia bila kujua. Wamama hata mnasema ni vizuri, wanaumia bila kujua. Bora ule baba naye yule mwanamke ana watoto, na wale watoto na wasamini kama watoto wake. Anapowaita na watoto njoni watoto wangu, anawakumbatia watoto wote, unasikia raha. Wale wa baba mnaoacha wanawake walio na watoto, kweli nyinyi kama mtu nyinyi wa baba mtaungua na watoto masikio twenu na tumidomo twenu, kwa sababu ni aibu jameni. Unaacha watoto wako uliowazalia, hamna huruma juu ya watoto. Mtoto wako uliojizalia anaanza lelewa na baba mwingine, wewe baba huko unakula bata na mwanamke mwingine. Kweli nyinyi hamna huruma. Mungu angekuwa anashuka angamize dunia. Ndio maana Mungu ana hasira na dunia. Kama mnadhania ni nini? Ndio maana Mungu ana hasira ya nini na dunia. Mtoto anateseka na ngali na baba, baba hajafariki. Basi tuseme mjane, basi mjane tuseme. Na mjane yeye tunapoona anabaki mjane tunambeba, tunamuombea, tunaambia Mungu mupe mwanaume atakayethamini nao watoto. Atakapozaa wake aone nao hao nao wanafaa. Lakini yuko nakuja analipia mtoto wake anasoma, au wengine watoto si baba yao hawasomi. Au mama si atusome, sema huyu baba yake anamsomesha watoto wangu, si mnaona? Niambia hao watoto wanawaza nini? Mbingu zinaongea nini? Kwa nini hamjiongeze? Wewe mama mwenye kuzaa mtoto na wanaume 10, uko mama gani? Niwaambie, hii ni huzuni mbele za Mungu. Kama kweli umeachika wakakuacha na watoto, usiolewe kawa na watoto wako. Pambana na watoto wako, wakakuwa watakusaidia. Hivi ninaeleweka? Kweli najua wanawake mnapitia, haiko kupenda kwenu, mwili inawasumbua, lakini nendo uombe Mungu afunge. Mama mmoja aliachwa na mume wake, aliachwa akaenda kaomba Mungu, hivi mume wangu ameniacha, chukua huu mwili wangu na tamaa ya mwili uipandishe ifunge kwenye anga mpaka siku mwanaume atarudi. Mungu akafunga ule mwili mpaka ule mwanamke hakwenda vibaya, mpaka Mungu aligusa ule mwanamume akamtandika mwanaume akarudi. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Wanao watoto wanaumia, wewe haumii. Wewe unacheza na mume wako mpya wa mpya mpya umempata, lakini hao watoto huku wanaumia. Na kwenye hamna aibu nini wa mama wenye vichwa vikubwa? Sinione mbaya, mimi naumia. Naumia juu ya watoto. Amen.
Wa miaka 20. Ule mtoto wa miaka 20 anaona anaanza tongozewa na mwanaume mwingine. Jamani, msikie huruma, msikie kwanza huzuni. Huyu mtoto wako wa kiume atawaza nini? Una mtoto wa binti wa miaka 20, miaka 18, anaona wewe mama yake unaanza tongezewa na mwanaume mwingine. Kweli inaleta furaha kwa watoto? Unaingiza mwanaume chumbani kwako, una mtoto wa miaka 20. Bandugu, mjiweke nafasi yangu. Sijui kama mnaumia namna na mimi naumia. Baba naye acha mke wake na watoto, Mungu akusamehe. Kama unataka kuolewa, una watoto wa miaka 20, miaka 18, andaa wale watoto namna wataishi, au waende waishi kwa mabibi zao. Waruhusu waende kwa bibi, baki unaolewa. Huko unawaonyesha kitu kingine, jua wanamjua baba aliyewazaa, unamleta mwingine. Unafundisha watoto nini? Unafundisha mtoto ukahaba. Mama naye alifanya hivi, na mimi nitafanya tu. Unapomwambia mtoto wangu tulia, anakuambia mama nitulie, je, wewe unamleta humu ndani? Hauna cha kuambia mtoto. Jamani, tuwe na akili. Tuko pamoja? Amen. Ndio maana katika maisha yenu kuna mwingine alileta mwanaume wa kumuoa, bana mtoto wake banalingana, mtoto ndio mrembo kuliko mama. Ule mwanamke, ule mwanaume alipokuja akamuona mtoto wake, akaanza kutembea na mtoto, anatembea na mama, anatembea na mtoto. Si ni aibu hiyo? Tuseme ukweli, kama mtavimba tu muvimbe. Tu hamtaki kujielewa. Anamuona mtoto ni mzuri kuliko mama. Huyo haiko mchawi, ni baba mzuri tu. Tamaa ya dunia inamtuma. Unaona ujana ule kijana aliimba hapa aseme wanapenda wa ndogo ndogo wa mama. Sasa unapompenda vile ni kijana, akifika mwako anaona wewe umezeeka, umeshakaa, sura imekunjamana hapa, anaona huyo hafai tena. Anaanza ona ubinti wako anachipuka. Akimwangalia anatembea, mtoto anakumbika. Akienda mbele yake anasema mtoto ana umbile. Anaanza tamani mtoto wako. Sasa kama unajua huyu mama una mabinti, acha kuolewa. Kama una hiyo tamaa yako, ache kunyonge wakuzike, tutakunywa uji na utaenda mbinguni. Amen. Baba na wamama mnachukia? Wewe mchukie tu, mimi nishasema hapa. Mimi niko natetea haki ya watu. Amen. Kwa sababu ni aibu. Mungu atusamehe. Jina la Bwana libarikiwe. Tumeyapitia mengi lakini tunapambana na uzima wa milele. Acha tuende kwenye ushuhuda. Lakini nakwambia niko naongea, jaribu tulishinde. Sawa? Mnakumbuka niliwaambia nini? Ukule nini? Ukule gombo ni nini? Neno la Mungu. Hili ndio niko nakupa hapa. Hili ni neno, hata linakuumiza lakini linafika. Hata unasema hiki ni kibaya lakini ushasikia kama kuna watu wanakaa hapa wameyapitia. Muko hapa. Hamtasema lakini muko hapa. Mambo ya myapitia. Haya nayoongea mnayapitia. Umemleta mwanaume lakini anaanza tafuta mtoto wako. Lakini mtoto wake akiambia mama, mama huyu nayemleta hapa naona ananitaka mimi. Muko hapa mnakaa na vitambaa na vichwa wazi lakini mshasikia. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tutashinda shetani kwa sababu Yesu alifanya je? Alishinda. Na shetani anadanganya watu, hana makao. Shetani hana makao, anatafuta watu waende naye jehanamu. Lakini baba mwenye kujitambua, umeoa mubaya, ukachelewa, ukaenda haraka haraka kwa kana mke kafupi, hakana umbili, ako ni kako, bebana nako hivyo hivyo. Kavike, kapambe, katakuwa kazuri. Hakuna mwanamke mbaya duniani. Mwanamke akivaa yote ni mrembo tu. Mwanamke, hakuna mwanamke mzuri, mwanamke ni tabia. Anaweza kawa na kisura kibaya lakini ana tabia nzuri. Lakini sasa jaribu liko kwa mama, nakuta kina mke kibaya, sura mbaya, tena kikawa na kikali kiburi, ndio ubaya unaongezeka. Amen. Tutashinda jaribu, tutashinda jaribu kwa sababu tunaweka Yesu mbele.
Dunia hautaona miliki. Walionyesha Yesu miliki, akaona miliki, akamwambia usimjaribu Bwana Mungu wako. Na wewe umwambie shetani usije ukanijaribu, mimi ni wa Yesu Kristo. Sasa Yesu anakaa ndani yangu. Jina la Bwana barikiwe. Jaribu tutazishinda. Nikwambie namna tumepambana sisi na jaribu. Ninaposimama mbele yako, jaribu tunapambana nazo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kubali kwanza kuacha dhambi. Kubali kumkaribisha Yesu moyoni mwako. Kubali kutembea na Yesu Kristo maisha yako. Kubali kuacha nafasi kubwa ya Yesu ndani ya moyo wako, utashinda jaribu. Kilichonipata sikia nikwambie. Shetani akapanga. Niliwaambia tumeishia kwenye nyama jana, si ndio? Bakaniambia ni nyama za ng'ombe tu hizo, ni nyama hii ng'ombe imefariki. Mimi nikaona zilikuwa nyama za watu. Wanataka wafanye nini? Wanifundishe uchawi. Nilipokaa vile nikasema huyu nikimwambia niliona nyama za watu atasema angalia sasa. Huyu hapa anaanza ona. Kumbe hapa ni muue. Nikafichika nikasema ndio mama, ni nyama ya ng'ombe. Mama kwa kuchoka. Nasema kwenye nilienda olewa ndio kwenye waliniloga tumbo kabaki wazi. Nilianzia jana ndio leo naanzia, sitarudi nyuma. Wewe mwenyewe uko unachelewa chelewa, kazi yako itakuwa kuchelewa na utakuwa unakula chakula cha mwisho. Katika ndoa yangu mama kwa akasema ile ilikuwa nyama tu. Nikasema ndiyo mama. Nikwambie wachawi wana mambo mengi. Tulikuwa tunafuga ng'ombe, mume wangu na mama mkwe walifuga ng'ombe. Jioni tunaona kang'ombe kana nyonya, kanakamua kidogo, kana nyoka, kanapiga miguu, kana kufa. Baka kachinja. Mama mkwe pale akalalishe mwaki akasema mkachukue mkalalishe mwao watoto wa mkamwana wangu. Sasa mimi nikasema kwa nini ng'ombe isilale kwa mama? Kumbe wamelalisha kwangu kusudi waje usiku walete nyama za watu, mimi nikawaze zile nyama. Mnanielewa? Na muda nilipolota nikamwambia mama nimelota nyama. Kapta ananiambia sikale kangombe kamelala mwako. Sikamefariki. Ndio kenyo melota mwanangu. Nikasema ndio mama, ndio wako nimelota. Lakini ni nani walifanya waue ngombe ili wanitafute mimi? Mchawi, mtu mubaya ana nguvu ya kuharibu kitu kwa sababu yako wewe. Mnanielewa? Ili akupate anaharibu kitu kyake cha thamani kusudi akupate. Mimi nikakaa kizuri changu, wanaume mngekuwa mnaacha wanawake wamtafute Mungu. Mimi ni mwimbaji, nagonga nyimbo. Mume akasema, mume alikuwa safari. Waongozi wa kwaya wakaja, wakasema muda wa kwenda kwayani unafika, tuna mkutano, kama vile tuseme hao wametoka huko Makigondo wamekuja. Sisi hatutembei na gari, tunatembea na miguu. Tulipofika tuko na miguu, wenzetu wanapita kwenye pitua, wanasema tunaenda kwenye kwaya. Namwambia mama ukwe, baba naenda kwenye kwaya mama yangu. Juu mume haipo, inabidi nimlage mama ukwe. Mama ukwe anasema kwenye kwaya hauendi. Uongozi unasema hatukuachi. Amen. Banakaa wakiniangalia. Nao wanasema tunaweka vyombo hapa hatuondoki. Mama uko anasema mkae hapa haondoki huyu. Jina la Bwana libarikiwe. Ikanibidi nifanyeje? Nikafuata mama mkwe nisiende kwenye mkutano. Mama mkwe akaniambia toa mahindi kwenye maji, anza kutwanga. Hapa tunatwanga na mikono, maana wanakupa ile sufuria kubwa inaipiga maharage inaitwa kama vile zile kubwa kubwa wanaziita virinda vile vikubwa. Ananiambia hivi utwange. Hakuna kwenda kuimba. Huyo ni mama kwa iko mume wangu. Mume amesafiri. Nikaanza toa mihindi. Wale wa viongozi nao wanasema hatukuachi. Kama basi Mungu anaona huduma ishie hapa kwako, ishie hapo. Wewe ndio mgongai. Hatuna mwingine anayejua nyimbo, fasi yako ya kwenda mbele ni yako. Tukienda wengine tutaanza wafunza wapi? Mkutano unaanza saa 10. Sasa hiyo saa 10 tutafunza tena mwimbaji gani ashike nafasi yako? Wakakaa hapo. Mimi nakaa naanza toa mahindi kwenye maji nitwange. Kidogo mume wangu anatokea. Anakuta wenzake wanakaa. Na alikuwa mwa viongozi wenye viongozi. Wenzake walimuuliza swali moja tu hivi. Ulipomuoa mtoto wa kike, ulisahau kama yeye ni mwimbaji, mgongaji?
Akasema nilijua. Sasa leo kwa nini mumkataze asiende akaimba? Akasema mimi siwezi nikamkataza akaimba, nilimuoa namjua. Mungu atusaidie. Akaniambia kwa nini haujaenda? Sikumjibu. Wa viongozi akamwambia si yeye, mama yako. Wako hapo hapo wote. Jina la Bwana libarikiwe. Mama mtoto akamsogelea, kwa nini mke wangu hajaenda imba? Akasema sikutoa mali yangu nioe mtu wa kwenda naendaenda kuimba imba tu. Mtoto akamwambia, muda uliniambia kama huyu ndio napenda, nikamwacha niliyopenda, ukaniambia unapenda huyu mgongaji, nimuoe awe kama mwana wako. Ulisahau kama ni mwimbaji. Akasema nilijua. Sasa kama ulijua ni mwimbaji, kama hutaki na mimi nianze funga vyangu nikuache, mruhusu aende. Kama mruhusu nafunga vyangu napotea. Kwa sababu kuna mwingine mtoto wake alikuwa amepotea, akaenda mazima, akaacha mama. Baba naye alikuwa ashafariki. Huyo naye ndio alikuwa mtoto kipendi, mwenyewe anayempendwa na mama, na mama anampenda. Akasema huyu naye akipotea napoteza. Akaniambia wende kaimbe. Mume wangu akaingia ndani bila kusema, namaliza wiki mbili ameondoka. Akaingia ndani akapakiza manguo zangu, pakiza mavazi, pakiza, tupa nje. Ondoka nenda kwenye kuimba. Kama uendi ndoa inaisha. Nilikuoa najua wewe ni muimbaji, mgongaji, nenda ukaimbe. Nikakunja tumanguo twangu, nikaenda naenda na viongozi, tutaenda maliza siku hizi. Tunaenda Ijumaa, tutarudi Jumapili. Tutafika Jumapili saa 6 ya usiku, sisi tutatembea na miguu masaa 5. Bwana barikiwe. Karama ya mtu inamuokoa. Tunaimba saa 10, tunaimba saa 12, tunamaliza saa 1. Banatangaza hivi tumemaliza kuimba, wenyewe watashirikisha maombi, mkutano wa maombi unaanza. Mwenyewe atasikia kuomba aje aombe. Nikasema mimi mwenyewe nimeota nyama. Nyama za watu ziko mezani hapa, niombe tu. Nikaingia hapa, niko mpya mpya, sijazaa hata mtoto wa kwanza. Bakaanza omba. Bangali wanaimba wimbo tu ya wokovu. Na pia alikuwa katika mkutano huo. Akaka anasema muache kwanza kuimba. Umo kuna mdada angali anaolewa, hajakawa kwenye ndoa. Kwanza miezi 3 haijaisha. Mumwambie aje hapo, aligonga wimbo. Nikasema mimi huyu. Kiongozi wa kwaya mwenyekiti akasema wewe ndo wanatafuta. Kaa hapo. Ule baba akaniambia wewe dada, leo umelala nyumbani kwako. Umeleta mfu kaburini, walizika mtu, bacha wakaenda wakamfufua, bakamleta mbele yako, bakachinja ile nyama pale nyumbani kwako, wakaweka mezani kwako, bakakupa na wewe uchukue. Ungechukua tu ungekuwa mchawi. Akaniambia hujalota hivyo? Nikasema nimeota. Akaniambia haikuwa ndoto, ilikuwa live. Wale watu walikuwa live na walienda kaburini wakaleta, wakafufua mufu, wakamleta nyumbani kwako, wakachinjia mezani kwako, na ukaona kweli zile nyama mezani, na wakasema mumupe na yeye. Ulikemea zikapotea. Endelea kukemea. Akaniambia wewe ni wa paradiso, haiko wa jehanamu. Akaniambia wanataka wakufunze uchawi, lakini omba sana. Anatimiza unabii wenyewe niliambiwa na wale watoto wadogo. Ndio maana yake bunakamilika, ndio sasa nakukamilisha. Akasema muombee huyo apate nguvu ya kushinda. Akaniombea pale katikati, tukaendelea na kipindi. Nikafika nyumbani, nikakaa kimya. Nilota ndoto yangu, nikaambia tu mama hivi nimeota nyama, akaniambia zile nyama za mbuzi, nyama za ng'ombe, nikanyama zake na mume wangu sikumwambia. Huku nimeyapata, nikamezea, nikaendelea kupambana. Mungu atusaidie. Nikapambana, nikapambana, nikapambana. Nikalala siku ingine. Amen. Nikalala siku moja hivi. Nakuja kulota tena. Tukaendelea na kazi ya Mungu. Hivi vyote Mungu anaona. Hivi amshindi kuleta vyombo hapa, anaacha tu tusumbuke. Si ni nyingine jaribu ndogo yetu. Mungu akigusa kitajiri kinaleta vyombo, si vitu vinaisha. Ni hatari tu. Anatuweka kwenye mzani. Lakini tutaendelea kuhubiri tu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Mara mingi nakuwa natamani nikienda hubiri niende na vyombo vyangu, niende na vitu vyangu. Lakini kuna muda itafika tu. Yes, anaona niko nataka nihubiri vinakatika, anaona tu. Lakini hajashindwa kuleta vile. Vitu, kila kitu cha Mungu kinaenda pole pole. Amen.
Namuona mtu anakuja. Kumwangalia kwenye uso ni mamangu mkwe. Niko nakwambia niko kwenye ndoto kwanza hapo. Namuona mama ananiambia hivi, wewe mtoto wa fulani una nguvu gani za kushinda uchawi wangu? Ananiambia kwa macho hivi, lakini niko kwenye ndoto, lakini namuona live, namuona kama ni mchana, namuona kama ni mchana kabisa, namuona kama vile mtu tu unaongea na mwingine mtu. Akaniambia mimi ni mkubwa wa wachawi wote. Akasema neno la pili, nikienda uwa mtu halalaki. Akaniambia neno la tatu, nimetuma kundi langu, jeshi langu. Cha kwanza nimetuma, bakarudi bakanambia wametumaliza. Nikatuma vipundi vyangu kia pili, bakasema dada, ule mtoto wa kike ni mkali, ametushinda. Nimetuma kia tatu, wote umemaliza, we ni nani? Ndugu yangu aliye na Yesu simpimanishe na hiyo mganga wako ya kienyeji umeweka ilinzi hapo kiunoni, haitakusaidia. Hiyo ilinzi unavaa haikusaidii. Niko nakupa dawa itakusaidia. Mimi natembea tumbo wazi miaka 25. Hii ni ya 26, tumbo yangu iko wazi. Kidonda kiko wazi, siweki dawa, sinywi dawa. Kidonda kiko pale kyeupe. Kibichi kabisa. Hamna tatanusi, hamna kansa. Naishi. Sinywagi na dawa ya kichwa, sinywagi na dawa yoyote, naishi kwa neema ya Mungu. Shotokea niambia unavala ilinzi hapo umeikalia itakulinda, toa, vua, haitakusaidia. Mungu atuhurumie. Ule mchawi akasema hivi, umemaliza watu wangu, wewe ni nani? Nikanyamaza kimya, sikumjibu. Mimi naona ni mchana, naona ni live, kumbe ninasinzia. Akasogelea akaniambia hivi, nimekuja leo, ndaingia humo mwako. Niko namuonea dirishani, iko nakuja mama yangu mkwe, mzala mume wako, ndo niko naona. Akaja akasogelea akaniambia hivi, ndashika hapa, nashika na hapa, nafanya hivi, hii mshipa ikatike, asubuhi watakuta uko kitandani, tutaangalia kama unaweza. Mimi mkubwa wa wachawi, kitu kikishindikana kuuawa, mimi wananiita naua na sirudi bure. Na hivi nimekuja, hii mlango yako hii asubuhi wataibomoa na nyundo. Ndo nikawa nakumbuka kama niko kwa kitandani. Asubuhi mlango yako wataangalia uamki, banaleta nyundo wanabomoa, utaniona leo. Batakuta pofu natoka kinywani pako hapo kitandani. Ndio nikakuwa nakumbuka, mbona kumbe ninasimama, kumbe nimelala. Mnanielewa vizuri? Ukishindwa kwenye ndoto unashindwa na unakufa. Ukishinda kwenye ndoto unashinda. Mpe mwenzako mkono, mwambie ushinde kwenye ndoto. Ukiona tu nashindwa kwenye ndoto, basi lwako linaishi. Ndoto ndo maisha yako yamo mikononi mwa Mungu. Kwenye ndoto ndo kuna maisha yako. Watu wengi hamjuaki kama kwenye ndoto ndo kuna maisha yako. Kwenye kukuua wanakuambiaka utakufa na nini? Hauwezi kwenda kugongwa na gari. Hakuna mtu anaishaambiwa hivyo. Hauwezi ukatoka kaanguka tu. Kwenye ndoto ukiitika ndio unakufa. Mnanielewa? Ndio maana sogelea maombi ikusaidie. Yesu ni mwanaume atakusaidia. Ule mtu akaniambia hayo maneno, akasogelea, simjibu. Akaanza sogelea, akapita hiyo dirisha hapo ananiona. Mimi naangalia mlango, dirisha iko hapa. Anakuja hivi. Mlango huku uko wazi. Haufungwi. Maana ataingia tu. Naona mlango uko wazi. Nasikia machozi. Nasikia vya kusema vinanishinda. Mtu ananiambia ni mkuu wa wachawi. Yeye ndio anauwaka. Tasema tena nini? Tu. Anakaribia mlango aingie, namwangalia tu. Machozi inaanza anguka. Nasikia sina ushindi. Nasikia sina nguvu ya kushinda. Namna nasogelea na mimi niko na waza moyoni, basi nafariki. Namuona anakuja live, hakuna kusema mchawi kama Hajakuwa karibu kukuua. Yaani kuna muda anakuja anakuonesha mgongo. Niko naota mtu lakini simuoni vizuri. Hivyo hayakuwa kukuua, lakini wa kukuua amekamilisha. Anakuja ka live. Anajua ataua, hautamsema tena. Mnanielewa? Muda anakuja sasa, anakaribia live, namuona ni mama. Tuko jiko moja, tunakula sahani moja. Machozi nanianguka, nalia. Nilipoanza kulia tu, nikasikia moyoni mtu anaongea hivi, wewe ni mwimbaji, kwa nini unalia juu ya mchawi? Hiyo tu. Hapo naongea juu ya huduma tunazozifanya zinanena mbele za Mungu. Mimi sikukuwa la kusema, lakini huduma ishaenda ongea mbele za Mungu. Kuna jaribu kwa ule mtu anayetumika huduma, kuna shida. Huduma inaanza sema. Kabla sijaongea huduma inaongea. Hauwezi ukalinganisha mtu wa huduma na mwenye ana huduma ndugu. Kama uliacha huduma yako, tubu tu uanze kazi ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo hakuna cha mchungaji, hapo hakuna cha wazazi, hapo hakuna cha mume wangu, mimi na Yesu tu. Niliposikia nafsi naongea, wewe ni mwimbaji, kwa nini unalia juu ya mchawi? Niliposikia ile neno tu, nikaanguka chini, nikapiga magoti, nikanyosha mikono, nikasema, Mungu, saa hii tu, saa hii Mungu, kumbuka uimbaji nilikuimbia. Niliposema hilo neno tu, mbingu zikapasuka. Nikamwona malaika anakuja haraka. Anaposhuka anashikilia kita mikononi mwake. Mzee anaishika kitara anakishikilia. Anashuka kwa na kitara anapiga. Kwa mpaka dirishani akasimama hivi. Akafanya hivi na mabawa. Akageuka hivi. Akaniangalia, akanambia nini? Nikamwambia mchawi. Niliposema mchawi, kuangalia mchawi haiko tena. Mchawi ametupa kule. Hakuna anaweza kasimama mbele ya Mungu. Hakuna mwenye nguvu kama Yesu Kristo. Mtu asikudanganye. Mtu asije akakudanganya, uende unapotea potea, uende kwa waganga wa kienyeji wakupige sharo, hizo chanjo nao kuchanja chanja mwili yote ushakuwa kama mzimu. Zinakupoteza. Amen. Yesu ndio ana maisha yako mikononi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ule malaika kaniambia, wewe ulipogonga mlango wa mbingu, Mungu akanituma nije nikusaidie nikuokoe. Niligonga je? Nilisema Mungu kumbuka uimbaji. Malaika akashuka kunisaidia. Akaniambia usilie tena. Kwa sababu machozi yangu ilikuwa pali mimi niwe mchawi, tunaelewana? Bora mimi nikafanywa je? Nikalogwa. Sasa wewe unatafuta uzima kwa watu, lakini mimi nimekataa uzima huu wa kikingozi, nikatafuta uzima wa rohoni. Juu najua kama hata nikikubali uchawi ndafariki tu. Nikaloga nikamaliza watu wa watu na mimi ndakufa tu. Kumbe nikufe nikiwa katika njia sahihi iliyo nzuri. Yaani usifanye mabaya mjue uishi. Basi kama watakuua, bakuue ukiwa katika njia iliyo sahihi itakufikisha mbinguni. Amen. Maisha yangu kuanzia hapo, ule mchawi, nikwambie siri. Si nilikuwa kwenye ndoto? Malaika akaniambia nenda ufunge mlango kalale, niko hapa dirishani. Amen. Malaika akasema nenda ufunge mlango wako kalale, niko dirishani. Anapiga kitaa chake anacheka tu. Nikaenda na mimi kufunga mlango. Nikasema kabla sijafunga hili lango, nimchungulie mchawi iko wapi. Mnanielewa? Si wanasema wana nguvu? Si wanasema yeye ndo wanauaka? Si tuangalie kwa kwao kuko. Nikasema kabla na mimi sijafunga hapa, nimchungulie mchawi alienda wapi. Kabla sijafunga nikamchungulia, nikaangalia, nikamuona. Maana wakati Mungu alishuka na nuru kubwa, ule malaika. Ule mchawi alitupa huko.
Sasa kwenye walimtupa anajishika hivi. Namwangalia iko tu hivi. Haniangalii. Nikaanza muita. Ulisema wewe unauwaka. Wewe ulisema ulalishaki, mimi huyu hapa. Ule mama hakuna kujibu. Hakuna nguvu zingine kama ni nguvu za Yesu Kristo. Mtu asikudanganye, nina nguvu zitakulinda, hapana. Wewe nakuachia shauri. Katubu dhambi zako. Kabidhi Yesu Kristo maisha yako basi. Hiyo nakwambia ni amina na kweli. Sikiliza nikwambie kilichotokea. Si nilikuwa kwenye ndoto. Nikafunga mlango nikalala. Nikashtuka asubuhi nikasema nilikuwa kwenye ndoto naota wanataka kuniua. Nikasema asante Yesu kwa sababu ulinishindia. Nikaamuka. Mungu atusaidie. Nikaenda fungua mlango wangu. Nikatoka nje, tuko kwenye jiko moja. Niko kwa mama mkwe. Yeye ndo anasema mpige hivi hivi. Tuko kwenye jiko, maji ya kunywa iko mwake, chakula chote kiko humu. Mloza naye kuloga, chakula kinalala mwake. Usikie hiyo imani, usikie hiyo maajabu. Mtu anayekuloga amekukujia usiku, ama yake huko ameloga chakula kilogeki. Sawa? Ametega mitego kwenye na mimi napitaka nikiingia mwake habishikiki. Ndio Yesu huyo anaona anikujie live habishikiki. Ndio Yesu huyo mwenyewe uko nasema seme kuna mganga ana nguvu za kukulinda. Uongo, acha kudanganya watu. Acha kubeba mwenzako. Acha mwenzako amtafute Yesu. Nikafungua mlango, kaingia mama mkwe, kapiga hodi. Mtu asemi na nakaa. Mabinti zako walikuwa mle ndani, walikuwa wangali wanalala, sikuwaona hiyo saa. Nikaingia ndani, nikamsalimu, nikamwambia mama yangu naendeleaje? Kimya. Nikakaa kimya, nikaingia chumbani. Nani kwenye kuna weko masahani, nikaanza toa masahani nioshe. Nikamaliza nikamwambia mama, leo tunafanya kazi gani mama? Yeye ndio anapanga wanani wanaenda shambani, wanani wanabaki watwange miogo, watwange na mihindi. Yeye ndio anabaki, ndio kila kitu. Wewe unaenda na shambani na mimi, hauna la kukataa. Na wewe hapa ile miogo mnatoa ya mahindi yote mnabakia mnatwanga na mikono. Na wewe hapa mnaenda kufyeka ile shamba. Yeye ndio kila kitu. Hivi mnanielewa? Nielewa utapata kitu. Hapo nilikuwa baridi kama vile maji, kama vile ile samaki inapoona mtu anakuja kuroa inakaa natulia. Nilikuwa natulia tu kama vile maji ya baridi kwa kwenye ndoo. Natulia kabisa. Namuuliza mama, tunafanya nini? Tutaenda wapi leo? Alinijibu niache. Niache, funga mdomo. Usiku mchana nilipoenda lala jioni hatukugomba. Lakini anashaniambia nifunge mdomo. Niambie tulikwazana saa ngapi? Wewe jiwaza sasa tulikwazana saa ngapi? Na hapo anaponiambia nifunge mdomo, haangalii hivi. Hivi. Kuanzia hapo mama kwa kuniangalia tena hivi. Hivi tu. Fanya kikitu hapa. Toa hiki hapa na mimi kuroho ulikoma, hautaniua. Hauniue au kuniumbaka wewe, hauwezi ukaua. Nyama yangu hautaila wewe. Kuroho hapa. Muda anasema tuende fanya wewe naona, mimi nasema kuroho ulikoma, hautaniua. Usiku nilikushinda. Hapo mimi nasemea huku, yeye anasema maneno yake makali. Usimjibu mtu, usiongee na mavi ya ng'ombe na ng'ombe imeenda kula majani. Unapoona mtu anaanza kuongea maneno mazito juu yako, mwambie hivi, wewe sitaongea na mavi ya ng'ombe na ng'ombe imeenda kula majani. Unapenda kuongea sana. Mtu anakuja na maneno mazito, anapenda aongee ili kuvue utukufu, akuweze. Namna unavyomjibu unavua Yesu. Lakini namna unanyamaza na ongea ongea, wewe unabana Yesu wako hapa, hutaongea, hakuna kinachotoka mdomoni mwako, unatoka na nguvu za Mungu. Usiku akija na watandika. Ndio nilikuwa nafanya hivi. Hata nitukana niko kimya. Anasema niko kimya, usiku anawaza ameweza. Usiku akija tandika, punja, vuruga, choma, lunguza, wanaenda mnatulia. Kwenye waliamua kunilogea mkitofu haiko mzaa. Na hawakuniloga kama siku moja tu, nikwambia kilichotokea. Wakapima kuniua kwenye mimba, nikabeba mimba ya kwanza. Mimba ya kwanza nafikisha miezi 6. Naona mtoto mwenyewe anafuata Mume wangu anamfuata mara hii. Binti wake wa ananzalo mbili. Binti wa mama mkwe. Akanambia hivi, wifi yangu nakuonea huruma, utakufa. Nikamwambia nakufa na nini? Hii mimba watakuia ndani. Sasa nani ataniua? Siku ya kuzaa utakufa. Nikasema sasa nitakufa je? Siku ya kuzaa ni mimba ya kwanza, ukazae mwenyewe. Nikamwambia mimba ya kwanza nizae mwenyewe, tena ningali na miaka kidogo, miaka 16 nabeba mimba. Itawezekana? Kanambia kama uzae mwenyewe wifi yangu wanakuua. Nikamwambia na basi nitamwambia mama yako. Akasema mama yangu sisi tu kumwambia. Ukimwambia mama na mama sijue kama nimekuibia siri, iwe siri yako, kazae mwenyewe. Nikasema jaribu hii. Akaniambia hivi, unajua namna wanavyozaa? Mimi nishakuwa na nzalo mbili. Nikasema sijui. Kanaanza nipanga namna mimba kiuma na ndafanyaje, ndakaza roho je, ndazaje. Alikuwa ananiambia huyo mtoto wa kike. Kisa mama yake asijui, mama yake ndio mama yangu mkwe. Sijui kama unanielewa. Mungu akitaka kukusaidia anapitia kwa wale wale. Ujue siri ni nini. Amen. Kwa sababu unamubana Yesu, Yesu anatafuta msaada wa kukusaidia. Sasa nyinyi mko mnamwacha Yesu, ndio maana matatizo yenu ni makubwa. Mungu akakuwa na wasuta wenyewe waje wanisaidie, waniambie kinachoendelea. Mimi nafikisha miezi 7, miezi 8, miezi 9. Mwanaume ananiambia kwa hizi miezi 9 sitaona namna utazaa, mimi nakimbia. Nikamwambia nakimbia kama mwanamke na mimba, sema nakukimbia nikakute tu mtoto. Sitavumilia nione machungu. Mwanaume akakimbia. Akasema siku nasikia kama unazaa ndo ndarudi. Nikasema majaribu hii. Hapa nabaki na mama mkwe. Mume wangu huku hajui kama mama yake mkwe mama yake ataniua kwenye mimba. Mnanielewa? Huku hajui kama mama yake atanipa uchawi nimuue yeye. Siri ni ya nani? Weka siri maisha yako. Weka siri. Mume wako asijue kinachoendelea kwa watu wa kwao. Hata mwambie mama yako ni kachawi, ni mama yake, katamfukuza. Atafukuza mama. Wanaimba mama mama mama, uwezo wa kukulipa sina mama. Mama. Sasa utamwambia fukuze mama? Bandugu, tujiweke nafasi ya umama. Mama yako mkwe ni mchawi, usimwambie mume wako kaja yako tuenda. Pambana na hali yako. Mlisho hiyo mchawi akale ashibe, siku ataenda jiana makaenda ameshiba. Unanielewa? Hicho ndio kinabomoa ndoa. Kama mama yako kacha ukafukuza, hapana, ni mama yake alimbeba miezi 9 anasumbuka. Si sawa jameni? Wa baba mnanielewa? Mama yako ni mchawi, bebana na mama yako, bebana na mke wako. Usiache mke, usiache mama, beba vyote. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nina mambo mengi mimi ya kukuambia, kukusaidia, lakini sina muda wa kuyasema, muda wangu uko nakuwa mdogo mdogo. Kilichotendeka, tunabaki na mama na ule wifi yangu ashaka niambia siri zote, akaenda na iko karibu yangu, haiko mbali, nyumba yake hiyo na mume wake, jua aliolewa na mtoto wa mjomba wake. Nyumba zetu ziko huko. Sisi sote tunakaa, mama mkwe ni mjane anakaa kwao. Sisi sote tuko kwao. Sasa mama mkwe wifi yangu ana wasiwasi ndakufa. Lakini Aisha niambia namna ndafanya. Tukakaa mimba kaeneza miezi. Mimba inaamka asubuhi inaanza uma. Nasikia inaanza kata, nikasema hii ndo mimba, sijui kuuma kwa mimba. Mama mkwe anaamka asubuhi, watu wote bako anao alikuwa na watu wangapi? Wanne. Mkaza na wa kwanza, mume alimwacha akamwachia. Mtoto wake wa pili na watatu wako pale. Mwingine naye alitoka kwenye ndoa anakaa pale. Mimi akaja kaniambia asubuhi, na niko na mimba ya kuzaliwa leo. Wewe ndio tunaenda nawe shambani, tunakata mandizi shambani, ulete mgongoni, ulete. Na wale wengine wanakaa. Na mimba inaanza uma, na sitamwambia nina uchungu, ndakufa. Kaza roho wakati mimba inakuuma. Hapana, mimba ingali nauma, unaanza tetemeko na kukopesha mume wako. Kaza roho.
Umwangike nani atakuzalia? Mama yako hatakusaidia, mume hatakusaidia. Wengine wanaanza kupiga mwanaume mangumi na makofi. Wewe kaza roho. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona watu wanakaa hapa, wote wanakaa kwenye mlizaliwa ni hatari. Ni hatari kisha unaona mwe wanaume wazee, unakutana na baba mrefu lakini mlizaliwa na mwanamke. Nikachukua nikakaza moyo na ile mimba, ninauma mimba ya kwanza. Na nikiwa na miaka 16 nikabeba kitunga, tunabeba sisi wa kabila zetu tunabeba mgongoni, hatubebe kichwani. Nikachukua nikabeba, tukaenda na yeye habaki, tuko naye. Mimba inaniuma na tuko na mama. Iko mbele, niko nyuma. Tunaenda tunafika shambani, tunakata ndizi. Nakutana ndizi inaanza hivi ya juu. Anakata ile inaanza hivyo, kile yenyewe inaanza hivyo moja, anachukua ananiambia kula hii. Nakula. Mnanielewa? Tembea na imani. Hapana kuogopa. Ukiwa na imani utashinda. Amen. Nakula na mimba inauma. Najua kama ni mchawi nataka niue wala nifundishe mchawi. Siogopi. Nina Yesu Kristo ndani ya moyo wangu. Wewe uko unamwacha Yesu nyuma, ndio maana dhambi zimekuikalia kama vile kikwa. Hautaki kuziacha, na ndio maana Yesu yuko mbali na wewe. Amen. Nakula na ananiambia beba mzigo twende. Ananibebesha, nabeba. Namwambia mama nenda mbele kusudi asinielewe. Aseme nenda tu mbele, twende. Wewe ndio mbona unabeba. Hapo hatuongei vizuri, tunabaki yeye kufoka tu. Kufoka tu. Basi kicheza kidogo ndakutandika fimbo. Ndio alikuwa ananiambia tu. Unashika ukaona tu mikono. Ndapigia fimbo kwa tu mikono. Mama kwa huyo. Unakutanaka mtu ana mama mkwe mzuri, unaanza msema vibaya. Una mama mkwe mzuri, anakuthamini, anakuambia mwanangu, mka mwana wangu, lakini unamsema vibaya we mama wewe. Bangekupa kama wangu, njonge hivyo yo macho ingekuwa mekundu. Una mama mzuri, anaenda nazana kulelea watoto, wajukuu na walea. Hey, acha nikwambie kilichonitokea mimi. Mungu ananisaidia, nafika nyumbani na uchungu hajajua. Nafika ilikuwa mchana. Mchana tunakuta wale wadada, wale wengine watu wamekaa nyumbani, hamna unga. Mama kwa anasema mbona hapa hakuna chakula, hakuna unga? Amtoi mahindi kwenye maji mkatwange. Wote wanasema hatuna hizo nguvu. Unasikia mama mkwe, we kachukua hapa uende toe tena mahindi kwenye maji utwange. Unasikia hilo? Mimba inauma, ilianza usiku inaendelea. Natoa mahindi naanza twanga na mikono. Twanga twanga. Kuna watu walielewa kutwanga na mikono ya mama zangu wengine wenyewe mliishi fasi yenyewe kulikuwa kujafika ile vitu vya mashini. Twanga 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 na mimba inauma. Unapotwanga na ndio vile mtoto anaanza nashuka, si ndio? Na twanga si ndio pale kwa naivisha. Na twanga mtoto anasema na mimi hapa nakuja. Twanga mtoto anasema niko njiani mama yangu, twanga tu. Pepe Yesu Kristo Nazareti. Amen. Hapana, mimba inauma unaanza lala lala, mtoto hatazaliwa. Mtoto atakuwa anauma analala. Lakini mtoto anauma tembea. Mtoto anauma kimbia. Mtoto anauma beba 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 dumu weka mgongoni tembea. Mtoto anasema mama mbio mbio, mama nakuja na mimi nije nikusaidie mama yangu. Unateseka. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ni mkuu. Nikamaliza. Nilipomaliza masaizi za saa hizi namaliza. Hakuna kuweka maji jikoni asonge ugali, ugali nao. Naingia tena jikoni naanza piga ugali, unaanza nishinda. Machungu inaanza ongezeka, napiga ugali unaanza nishinda, napiga ugali unanishinda. Nikaumaliza nikaweka pale. Maliza kusonga nikaweka tu pale. Nikapata natoka naenda lala. Nikalala. Makaanza kula, sina nguvu tena kula. Maana nilishinda hivyo bila kula. Inakuwa tena jioni, mchoko tena sili. Sasa je, naona nguvu na uli. Naona nguvu ya chakula. Mama kwa anakuja, anakutana na wenzetu wako wanatandika ugali hapo anakula. Anasema hivi, huyu yeye hivyo tu. Huyu hawezi sema mkamwana. Hawezi sema mtoto wangu kwa nini unalala?
Huyu yeye analala kwa sababu gani? Nakasema kuna wamama wachawi mpaka uchawi unaonekana kwenye nchi hivi. Kuna mwingine mchawi, kuna mchawi wa huruma. Anafanya huruma juu kuua, lakini yeye hakukuwa vile. Nikamwambia kichwa kinauma na nimechoka. Akasema nini kweli umechoka? Umeenda huko na mandizi na mimba unayo. Tena hawa nao wamekaa, umefikiria kutwanga. Basi umechoka. Nikasema hapo umenielewa. Hautajua kama mimba inaniuma. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Nikafikisha majioni masaa mbili. Saa mbili nikatoka nje. Huo natafakari ukuu wa Mungu wakati wa shida. Nikatoka nje nikaangalia mawingu, nyota na mwezi. Nikasema Mungu uliyotanda hivi vyote, si unaweza ukanisaidia nikazaa? Bakaja wakakuta mtoto amekuwa hapo, wakaacha tu wakanisaidia mtoto tu kuliko mimi nife na mtoto. Nikaenda nikalala. Mume wangu hayupo, nikaenda nikalala. Huko hao wawivi wawili wakasema hivi, wivi yetu analala mule kwa ile nyumba ya mume wake. Twende tulale kwa ile godoro. Bakaja giri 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 giri. Tunakuja kulala kwa hii godoro ya mume wako, tuko hapa. Nikamwambia, ewa ndugu msinisumbue. Wakaanza wakaleta, tunaona mawivi, wakaleta matoshi wakaangaza kwenye miguu yangu. Miguu hii buchafu miguu. Yeah! Unakana miguu michafu. Wakaanza cheka. Nikamwambia mlikuja kulala, mlikuja kucheka. Mlikuja kulala. Kitu angalia miguu yako inachafuka. Hawajui kama niko kwenye uchungu, kula kumenishinda, kuoga kume. Ukiona mtoto anaima mzazi wake, mtoto mnaima wazazi, hamna huruma. Wewe baba umeoa mke wako, mpaka unashindwa kumsaidia mke wako asaidie wa kwao. Una roho mbaya kama ya shetani. Unabidi unaposaidia wa kwenu, saidia na mke wako na asaidie wa kwao. Hiyo ndio sawa. Mnanielewa? Amen. Mungu akanisaidia, wakasinzia wale wadada. Lakini wanaposinzia wanasinzia kiakili kiko kwangu. Naamka natoka nje, naamka natoka nje. Banakia sema hivi, wewe hivi, mbona utuamshi tukushindikize? Mbona hapa kwetu unasikiaka oga? Kwao kulikuwa vitisho, ungetoka nje mwenyewe. Lakini kwa sababu ya mwili sina sijali tena kufa, naanza toka mimi mwenyewe nje. Ukacha ukaa asubuhi, sina nguvu ya kuamka. Asubuhi ukacha kabisa. Maana nimeanza asubuhi na kwa tena asubuhi. Nimechoka. Hao wanaamuka wanasema huyu aamuki, twende tu tufanye kazi. Wakaanza fanya kazi. Mama anakuja anasema mnafanya kazi, ule alienda wapi? Maana wana mtumwa wao anawafanyia kazi. Ule ameenda wapi? Sasa mama, angekuwa mtoto wako ndo binti mkubwa alimwambia mwenyewe anafuata mume wangu. Kwa sababu binti yeye ndo mkubwa kwangu. Mwenyewe anafuata mume wangu. Akamwambia hivi mama, angekuwa mtoto wako haungemsumbua hivi. Mama akamwambia toka pale, kuna nini? Asema ungejua namna ule mtoto wa mwanamke mwenzako, mtoto wa mwanamke mwenzako hakulala leo, haungemwambia aseme yuko wapi, aseme acha afanye kazi, ungemhurumia. Mama akasema kuna nini hapo sasa? Na akasema hajasinzia, anaamuka, anatembea, anatoka nje, hatuambii tumshindikize, hatujui kinachoendelea. Mama akasema hiyo ni mimba tu, hakuna kitu kingine hapo. Hajaja anasema tu ni mimba. Anapita anakuja, anafungua mlango. Anaingia. Wewe unasikia nini? Nikasema kichwa kinaniuma. Hakuna kichwa hapo, wewe ni mimba hiyo. Haingii, anafungua mlango, si unafungua mlango na unasemesha mtu yuko kitandani. Haingii akaa aseme mwanangu nini? Anafungua wewe nini hapo? Kichwa. Hakuna kichwa hapo, hiyo ni mimba. Akasema acha niende niwaite wale wa mama. Maana wale wa mama ndio wenyewe wanaua. Akafunga mlango akaenda waita. Kwenda kuwaita akafikiria kwanza kuifi yangu aliyeniambia nisiseme. Anafikiria namwambia unajua huyu wifi yako mimba kule wapi wapi. Wifi anasema kweli mroho yake. Nimemwambia mwenzangu asiseme, basi anakufa yeye mwenyewe ajiue. Juu nimemwambia siongei, ameongea, basi akufe mwenyewe. Wifi akaanza laumu roho yake. Huko na mimi mama ameniambia naenda ita wale wa mama. Na mimi nawaza naambia Mungu, Mungu uko wapi? Banazalaka je? Banaenda ita wale watu wanakuja, banazalaka namna gani? Uko wapi? Roho ananiambia, nasikia sasa naambia Suzae. Nikasema ndazana Suzae mtoto. Nakwambia Mungu anasaidia mtu njia ya mwisho. Sawa Nikasikia nizae na nikazaa mtoto hajafika. Nikazaa mtoto kabisa, mtoto akaangukia chini. Nikaanza muangalia, nikasema sawa, weka hapo kwenye udongo na mimi kama ndakufa bora nisha kuzaa. Nikakaa, si wakaja. Pio giri giri giri. Mwenye alitangulia ni ule wifi yangu aliyeniambia nisiseme. Kuangalia chini, haogoti mtoto. Akasema nikiogota atasema nilimzalisha mimi. Unasikia ushaolewa mumuji wa hivyo. Anaacha mtoto chini na ashamuona. Akakimbia tena nje. Akaambia mama yake, sijui kuna kitu gani nimeona chini. Mimi sijui, nimechungulia tu mlango nikaona kitu chini. Ili maana asisogelewa sija kabla nani alikwambia mzalishe. Bandugu, nilikuwa kwenye tatizo, Mungu kwenye amenitoa. Sina kenda mtolea, lakini anisaidie tu, ninaokoa tu mtu mmoja mmoja tu, ndo zawadi nitakuwa nampa Mungu. Ndo shukurani tu. Akiniambia ndo maana akiniambia nenda vijijini naenda. Amen. Bakaja wale ba mama banajuana, kufika pale bakasema mtoto huyu. Mtoto naye alikuwa ameweka makale amekuja na kale kale kana kanaficha mtoto kanaweza kafariki kama bakatoe. Uone Mungu akawasaidia wakakatoa. Alipokatoa wakaanza sasa. Nani alikwambia uzae na hatuja? Nani alikwambia uzae na hujatuambia? Nani alikwambia uzae? Pale waniambie pole, wakaanza. Na mimi kuroho mnakoma, amuli nyama yangu. Mama kwa akajibu sema amezaa nini hapa? Amezaa hapa nini? Si kama vile mtu ameenda kunywa mavi ya magumu magumu. Unasikia hiyo neno? Usikie hiyo neno. Wewe unasemako na mama mkwe mkali au yakuwa na mwanamke mama mkwe mkali na mama mkwe mzuri, mlee tu vizuri. Kuanzia pale wakatengeneza mtoto, nikakaa niko salama, wiki kafika. Mume akasikia nimezaa, akafurahi kweli, akaja na zawadi. Kufika tu akakutana mtoto amelogwa, amepoza viungo vyote. Kufika tu mama mkwe anamwambia angalia katoto kako, mke wako amezaa katoto kabishi, kabichi kabisa. Mke wako ni mdogo, hajaweza kazaa katoto kakukomaa, miaka yake haijaenea kuzaa katoto. Aisha kaloga. Mtoto alikuwa wa kike, mrembo, mzuri. Mtoto wake alimwambia tu hivi, mama, mimi namjua. Akaita dada yake. Mtoto wangu alipozaliwa alikuwa hivi. Dada akasema hapana baba. Mtoto wako alipozaliwa alikuwa na kazi hapa na mke basha kulogea mtoto. Mama anasema nimemkula wapi hapa, nitakula nini hapa? Wewe unasikia? Mwanaume wangu anatoka ananiambia, unajua mamangu namjua ni mchawi. Ameloga mtoto. Na mimi namwambia mama hajaloga. Mtoto manake alizaliwa hivi. Anasema azaliwa nini? Wewe ndio mdogo kuliko wale wengine. Mbona wanazaa 15, miaka 15 wanazaa? Au ananilogea mtoto. Na mimi kuroni najua Mungu alisema ndazala mtoto wa kike na mama Mungu atamloga, na alikuwa wa kike. Mtoto akafikisha miezi 8 analia kama imbwa. Analia kama kale kapaka. Nya, hata geuza ulimi. Analia aweza kageuza ulimi. Maana mimi nilibaki na kitu kingine, mtoto akaenda maeneo mengine. Mtoto kanitesa, kanitesa, halalaki, analika, miezi 8 sizinzi yake, chumba vya maombi napeleka. Mtoto akakata roho. Mume wangu akaniambia hapa tuhame, tunamwambia huyu ni mama yako. Hajaloga. Wewe kwa nini unaweka wachawi mbele? Kazi yangu nilipambana nisimtenganishe mtoto na mama yake. Nilipambana mume wangu asitengane na mama yako kupitia nani? Kupitia mimi. Nilipambana na Mungu alinisaidia kwa hiyo. Mimi ndio niliwaacha wakabaki. Mimi ndio nilitokaka. Tuko pamoja. Tukakaa vile mtu akaja. Mwingine mtu akamwambia mume wangu, mtoto wako hakufariki. Mtoto wako walimfuga iko fasi fulani. Na wanamleta usiku, mtoto mke wako anamnyonyesha. Mulete mke wako hapa. Mume akaniambia twende, nakwambia mamangu ni mchawi, hautaki kunisikiliza. Sasa huyu muombaji ashajua na nini? Muombaji anamwambia ulizala mtoto wa kike, huyo mtoto wako walimfuga, huyo mtoto wako aliugua hivi. Yote wanamwambia. Naenda kwa ule papa muombaji. Mama njoo hapa, simama hapa. Nikasimama. Ananiambia mume wangu naweka hapa. Wale waombaji walikuwa wanasimama hivi. Kuna waombaji wanaomba. Akaniambia kamula maziwa yako, fanya liziwa hivi. Hapo niko mwaka nafisha mtoto.
Kufanya maziwa hivi matiti karuka. Akaniambia unanyonyesha mtoto mwenyewe alishakafariki, wako namleta unamnyonyesha, wanapeleka tena. Mume wangu akaniambia mimi niko nakwambia huyu mama yangu mimi nahama na muacha. Nikamwambia hivi hauwezi kama uache mama. Mdogo ya mkubwa yako alimkimbia, mama ni mchawi. Baba naye bakamuua. Wewe ndio unabaki kama mtoto wa kwanza kulinda familia. Kufa nayo. Kwa nini wewe uogope? Sasa ndaogopa nini? Huku mimi niko naomba nilogwe nikufe, nifariki niwaache salama. Ndio maombi yangu. Nilogwe mbio niende, nibaache salama nijiendea. Mwanaume akatulia, nikamwambia hivi, lakini wewe una akili au ambacho asha kudanganya, tuishazika mtoto tena nafufuka na kija kunyonya wapi? Akaniambia si matiti yako hiyo ndio inatoka maziwa. Nikasema kama inatoka, si mtoto amefariki. Nikampoza poza akasikia, tukakaa. Kazala mtoto wa pili mwanaume, kafikisha miaka hii. Kazala mtoto wa kiume akafikisha miezi hii, bakaloga leo miezi hii. Mimi nalala naamuka, nimevimba sura, nimevimba tumbo, nimevimba miguu, ndio ugonjwa ninao. Nikiwa na watoto hawa naendelea kuvimba miguu, naendelea kuvimba mwili. Nikacheka, asante Yesu, nimelogwa sikuloga, nashukuru. Mume huko akaanza alia, mke wangu anafariki. Nikasema mimi hapa sijafariki. Unavimba mwili, unavimba tumbo, unavimba miguu, mke wangu nakufa. Nikasema sijakufa hapa, nipo tu. Naomba Mungu, naomba Mungu, nashukuru, nasema asante Yesu. Ule mtoto alikuwa ananyonya, wakapiga akafariki. Ule mtoto mwingine alikuwa anatembea miaka miwili, mtoto akapigwa ugonjwa, akaanza ugonjwa. Mimi naanza ugonjwa hapa, mtoto anagonjwa hapa, namenyeka ngozi, namenyeka ngozi, tunavimba, tunamenyeka. Mtoto anavimba, amenyeka, mtoto akafariki. Namwambia Mungu asante kwa sababu unaweza. Hao ndio waona paradisoni, nipe kukaza moyo, nisonge mbele. Mume wangu ananiambia nimechoka. Mke wangu nenda kwenu, ukaugue kwenu, kwenu utapona. Ukikaa hapa mama atakumaliza. Nikamwambia hivi, mbele nitume kwetu, ongea na mama. Kama mama akiruhusu ndaenda kwetu. Mimi nilikuwa hivi, sikutaka mambo yangu yaende hivi. Nilikuwa hivi. Anaenda kwa mama, mama mimi naona mke wangu aende kwao, wamuuguze kwao. Ananiambia aseme huyu ataenda tena wapi? Miguu ishavimba, tumbo ishavimba, kizazi mtumbo, kwenye tumbo langu kizazi kimetoka nje, kinafunga choo kubwa na choo ndogo. Akasema ni mfu huyu, acha tu tuzike. Tumzike, tumezika watoto. Mume anaposikia yeye ananiambia, aka kama mamangu kachawi kweli. Anasikia kama uwe tu. Akitoka nje ananiambia niko nakwambia nini, toka hapo utafariki. Haoni kama mama ni mchawi? Na mimi namwambia wewe awe mchawi. Na mimi acha nifariki, maana gani kuishi duniani? Akaenda kwetu, akamwambia baba, mamangu na babangu walikuwa wangali. Mkinisamee, mkabeba mke wangu. Mama yangu mkanisamee, mtoshe mke wangu, mikono ya mama yangu asimumalizie. Mtakuwa mmenisaidia mama yangu. Mnisamee tu, mnilelee, akifariki nitakuja kuzika huku basi, kuliko tena nizikie huku kwangu. Mama kaja. Mama kaniambia hivi, si mume wako anasema tukubebe. Nikasema mimi sitoki hapa. Si mlinioesha, mimi sitoki. Baba akasema mwanangu, tutakuuguza, kipona narudi kwa mume wako. Nikamwambia mume wangu, Biblia inasemaje? Biblia inasema kifo kitatenganisha ndoa, hapana magonjwa. Huko nataka mimi unitume kwetu na siyafariki. Acha mimi uniuguze uone namna nakata roho unizike, ubaki unaoa vizuri. Kwa nini unielewi? Mume ananiambia mimi nasikia roho yangu nikutume kwenu utaishi hautafariki. Nikamwambia tumbo imevimba, miguu inavimba, uso wangu haujulikani tena. Sasa ndapona tena? Aje akaniambia nina imani utapona, toka kwa huyu mchawi. Mtu aliyekuloga huwezi tena akakuuguza. Nenda kwenu. Mimi ni mume wako tu, nitakuwa nakuangalia. Nikaondoka nikaenda kwetu. Tangia niliondoka nikaenda kwetu, tumbo ingali na vimba mpaka namna niliondoka mpaka sasa sikurudi tena kwangu. Mpaka hivi. Kuanzia mwaka 2000 mpaka hivi sijarudi kwangu. Fika huko kwetu sasa majaribu yakainuka. Huku mwanaume anabaki na mama yake, huku naenda na wakwetu. Mungu atusaidie. Amen. Tumeishia niko kwetu, si ndio? Tutakuja kuanzia hapo kesho. Namna sasa nini tumbo ikapasukaje? Si mnaona sasa muda unaenda. Na tungali tunaombea mahitaji ya watu. Si ni kweli hiyo kanisa? Ba mama mnanielewa?
Amen. Si mngali mnaenda pika chakula nyumbani. Kumbe kesho mulete na wengine wasikie ushuhuda namna tumbo ilipasuka. Mchana kwanza tutakuwa tushaonesha kidonda kwa mama na tunakuja malizia jioni ushuhuda. Sawa? Mjitahidi muje wa mama kwanza, mjitahidi muje. Kama uko dada miaka 20, 18, usikose na wewe kuja. Kama vile alituambia tulete mahema hapa, sawa, tunaweza tukaleta tukafunga funga vitu hapa, si sawa? Tukawa nje hivi. Si mama tuko wengi. Tukafunga funga tukakaa nje. Na kama sivyo hii nyumba naona ni ndogo, tutaingia lakini hatutaenea. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Nisome neno moja katika kitabu nifunge kwa hili neno linalosema katika Zaburi ya 27 mstari wa kwanza. Mwache tusome ili tuombe Mungu kujua mahitaji, ili tuachane tukiombea mahitaji. Amen. Biblia inasemaje mtumishi wa Mungu? Zaburi. Biblia inasemaje?
Zaburi 27 mstari wa kwanza, Biblia inasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu,
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu.
nimwogope nani?
Niogope nani jameni?
Bwana ni ngome na uzima, Bwana ni ngome ya uzima wangu,
Bwana ni ngome ya uzima wangu.
nimhofu nani?
Endelea. Soma.
Watenda mabaya
Watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu,
watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka.
walijikwaa wakaanguka. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wamama tupo. Wanasema hivi, twende kwenye kanisa mama huko chini. Mnanisikia? Twende wapi? Kanisa mama kule ndio kwenye